Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kukuomba radhi wewe binafsi, wewe na familia yako kwa usumbufu wowote ambao umeupata kupitia sakata hili. Lakini nitumie nafasi hii pia kuwaomba radhi wabunge wenzangu kwa usumbufu wowote ambao mmeupata. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii pia kuwaomba radhi viongozi wangu wakuu kiongozwa na mwenyekiti wa chama changu ambaye pia ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni mwenyekiti wetu.
Beni sana, tumpuuze Masele na tumsamehe. Muoneeni huruma Mheshimiwa Rais, anafanya kazi kubwa sana. Acheni kupeleka umbea umbea kwa rais na uongo na fitina. Tunamyumbisha, tunamchanganya, tunamzeesha. Msimgonganishe waziri mkuu na spika, hawana ugomvi. Migongano ya nini? Nilipeleka hiki kwa viongozi wangu, nilipeleka hivi. Uchonganishi mtupu, hamna ukweli wowote. Tuache hiyo tabia. Una jambo njoo kwa spika, wewe ni mbunge. Chukua wako wabunge wenye heshima zao wengi tu, wote hapo mna heshima zenu. Chukua wenzako watatu, wanne, watano, njoo kwa spika, kaa naye, bwana, jamani, spika nifanyie mema. Tutajadili tu, tutafika mahali tutaelewana tu, tutaelewana tu. Hili la haki, haki, haki na haki zangu, haki zipi? Haki ni za huko, sio hapa. Naomba nimalize. Hata huyo rais huyo unayemtuhumu huyo, mimi sijui mambo yenu huko huko kwake. Yaani ukipewa madaraka fulani huko, ofisi ya huko ndio inayoshughulika na mambo yako. Hivi unaponidai mimi nikupe walinzi wa usalama wa taifa wakae hapo mgongoni kwako, mimi nawatoa wapi? Niambieni wabunge, mimi nawatoa wapi? Acha Masele, acha nyumba kubwa, sijui magari mavie, mimi nayatoa wapi? Hivi vitu ni rais ndio mwenye mamlaka ya kutoa vitu hivyo. Kama hajaniambia siwezi kukupa na kujibu kila wakati hivi vitu siwezi, mpaka mwenye mamlaka aseme hunielewi, Ndugai mbaya. Mimi hayo nitayatoa wapi? Majumba ya kukupa, magari, manini, walinzi mgongoni, nitatoa wapi? Ndio maana nikamwambia acheni habari ya kupiga piga makofi, ushabiki nini. Kwa hiyo nawaombeni waheshimiwa wabunge, jambo hili mwenyekiti mtoa hoja.